Alwasiyatu lula, wasia wa kwanza ambao Luqmani aliamua kumuhusia mwanawe, qauluhu jalla wa ala, ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Kumbuka Muhammad, wakati Luqman anamuhusia mwanawe na akiwa anampa mawaidha na akiwa anampa nasaha, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushriki billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya kumshirikisha Allah ni dhulma iliyokuwa kubwa. Awalan, ma maana shirk? Kwanza tunatakiwa kufahamu nini maana ya shirki, nini maana ya kumshirikisha Allah jalla fi'ala. Ashirku maana, shirki maana yake huwa an taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka, ni kwenda kujalia pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine, ukalilia shida zako kwa Mungu huyo wakati Mwenyezi Mungu amekuumba wewe. Hii ndiyo maana ya ushirikina, na ndiyo maana Luqman anamwambia mwanawe la tushriki billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile akamwambia inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma kubwa. Vipi inakuwa shirki ni dhulma? Wapenzi katika imani, mwanadamu anapoamua kwenda kuliomba msaada jiwe au kuomba msaada mti au kuomba msaada pango, kwa kule upande wa pwani kuna panga, kuna mapango ambayo watu wanakwenda kwa ajili ya kulilia shida zao kwenye mapanga kama hayo. Mwanadamu anapokwenda akalia shida zake sehemu kama hizo, tayari amekwenda kumdhulumu aliyemuumba. Kwa sababu gani? Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Inakuwaje leo mwanadamu shida zake, matatizo yake, balaa zake anakwenda kwa kiumbe chengine analilia na kupeleka shida hizo, anamuacha aliyemuumba ambaye anamjua vizuri mwanadamu huyo. Kwa hiyo unapokwenda kuabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha dhulm, hii ni dhulma. Lakini vile vile tukija katika upande wa sisi wanadamu, unapokwenda kumfanyia ndugu yako, jirani yako, swaiba wako jambo la ushirikina, umekwenda kumdhulumu. Vipi? Mfano, jirani yako anaishi vyema na mke wake, likawa lile jambo linakukereketa, haujawahi kuona hata siku moja wakirushiana maneno, wakirushiana ngumi, ukaamua kwenda kwa mtaalamu kama watu wanavyosema, bwana mtaalamu, mimi nimekuja, kuna jirani yangu hapa ananikera, ananinyima usingizi, silali vyema. Kuna shida gani? Wanaelewana sana na mke wake. Kwa hiyo atakaje? Mimi nahitaji hawa watu waachane. Kama haitowezekana kuachana, basi wasielewane, kila siku iwe ngumi, kesi, balaa ndani ya nyumba hiyo. Mganga yule anakwenda kumfanyia yule bwana sihru tafriqi zawaji, uchawi wa kutenganishwa wanandoa. Anafanyiwa yule bwana, siku chache anaonekana saa zote wanagombana na mke wake, wanatoana mitaani, wanatukanana, mwanamke kabeba bagi, nguo kwao. Basi yule jirani anaona raha, bardan wa salaman fi qalbi, akiwa baridi na salama kwenye moyo wake. Fahadha dhulm, hii ni dhulma. Lakini mfano mwingine, leo kuna binti wa watu, wewe wamtaka yule binti, kila unavyomfuatilia hakutaki.
Moyoni mwako unajisemea ukisema, wewe wajidai ni mjanja, nitakuweka mkononi. Anaenda kwa babu, anaenda kwa mganga, akifika kule anamwambia kuna binti mtaani mimi namtaka, lakini huyu binti hataki hata kuniona, nikipita mbele yake ananitemea mate. Mganga, nahitaji binti huyu awe wa kwangu. Anakwambia hiyo kazi ndogo, mbona yashakuisha hayo? Sasa tafuta mahala anapopenda kukaa sana yule binti, chota mchanga, niletee mchanga, habari nitaimaliza. We ni kuleta mchanga tu basi. Yule bwana anatafuta sehemu binti anayopenda kukaa, anauchukua ule mchanga, anaupeleka kwa mtaalamu, anafanya vyombo na vitu vyake. Baada ya siku mbili, binti mwenyewe ndo anagonga mlango kwa yule bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tangu lini mapenzi yakalazimishwa? Leo unaamua kumlazimisha mtu akupende, fahadha dhulmu, hii ni dhulma ambayo kwamba unayoifanya na wala haifai, ndugu yangu katika imani. Na ndiyo maana hapa Luqman anamwambia mwanawe, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kaangalie Suratu Luqman aya nambari 13. Fi hadhihi alwasiya, katika huu wasia wa kwanza, amara Luqmanu banahu bitauhidi, amemuamrisha Luqmani mwanawe jambo la tauhid, jambo la kumpwekesha Allah, jambo la kumfanya mmoja Allah jalla fi ula. Wanahahu ani shirki, na amemkataza kutokamana na swala zima la ushirikina. Wadhalika, na hilo jambo la tauhidi, lianna tauhida, kwa sababu ya hii tauhidi, huwa manatu saadati fi dunya wal akhirah, ndiyo shabaha na lengo la kupata maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Wewe ukiwa ni mtu wa tauhid, ukiwa ni mtu wa kumpwekesha Allah jalla fi ula, fala budda an tajida saadata fi dunya wal akhirah, lazima upate maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, man amila saliha, yoyote ambaye atafanya matendo yaliyokuwa mema na mazuri, min dhakarin au untha, awe mwanamume awe mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah anasema hakika tutampa maisha yaliyokuwa mazuri, hakika tutampa maisha yaliyokuwa bora. Sasa watu wengi ukiwaambia maisha bora, anajaribu kufananisha na mambo mengine. Mambo gani? Anaona maisha bora ni mtu kuwa na mali nyingi, Sheikh, ana magari, ana majumba, ana mifugo, ana kila aina ya vitu ambavyo ni vya starehe katika hii dunia. Huwa mwanadamu anahisi hivyo. Kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha yaliyokuwa mazuri ni kuwa na magari, majumba na viwanja na mifugo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa alghina an katharati al-aradhi, utajiri sio kuwa na mali nyingi, walakinna alghina ghina nafs, lakini utajiri ni kuridhika na kutosheka na kukinai kwenye moyo wako. Huo ndo utajiri, Sheikh. Unamuona mtu mashaallah hana kitu Sheikh, lakini yuko na utulivu, yuko na amani, anapata usingizi vyema kuliko yule ambaye ana majumba na magorofa mbalimbali. Kwa nini? Huyu amekinai na kuridhika. Leo amepata, anamshukuru Allah, analala, anakula, anafurahi na familia yake. Kesho amekosa, fayasbiru, anasubiri akijua leo riziki yangu haikuwepo, huenda riziki yangu Allah ameiweka kesho. Haya ndiyo maisha mazuri. Yule tajiri unayemuona yule ana magari 100, ana magorofa 100, Ana mifugo karibu kwenda na kwenda huko. Wallahi, wakati mwingine na utajiri aliyokuwa nao hana amani, hana utulivu, hana umakinifu. Limadha? Ni kwa nini? Ni kwa sababu hajaridhika na kutosheka alichopewa na Allah. Kila siku anaenda mbio, kila siku anatafuta njia ya biashara nyingine ili aikusanye ile mali. Utulivu umekosekana na amani. Kwa nini? Alqanaatu mafi, kule kukinai kwenye moyo wake hakuna. Kwa hiyo wapenzi katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hakika tutampa maisha yaliyokuwa mazuri na bora, maana yake atampa kukinai na kuridhika na kutosheka kwenye moyo wake. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na hakika tutawalipa watu hao malipo yao kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya duniani. Ili upate malipo mazuri kwa Allah, fala budda an ta'mala amalan salihan fi kaidi hayatik, lazima ufanye amali njema katika uhai wako. Hii ni Suratu Nahli aya nambari 97. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, yule ambaye atakuwa mwisho wa tamko lake, mwisho wa kauli yake wakati anaondoka kwenye mgongo wa ardhi hii ni neno la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mola mmoja, dakhala aljannata, huyo mtu ataingia peponi. Fahadha huwa tauhid, huku ndio kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama unaijua la ilaha illa Allah, kama huifanyii kazi la ilaha illa Allah, wakati unakufa Allah jalla fi ula hawezi kukufanyia wepesi wa kulitamka neno la ilaha illa Allah. Usiseme ya kwamba kumbe ukisema la ilaha illa Allah wewe umekwenda peponi. Sheikh, ina haja gani bwana ya kusali? Ina haja gani ya kufanya matendo mema? Akhil karim, yale matendo mema unayoyafanya ndiyo miongoni mwa sababu ili Allah akufanyie wepesi wakati unataka kufa utamke neno la ilaha illa Allah. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 3116. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6479. Huo ulikuwa ni wasia wa kwanza. Kwa hiyo tumeona wasia wa kwanza wa Luqman alayhi salam pindi alipomuhusia mwanawe ni wasia wa tauhid, ni wasia wa kumpwekesha Allah, ni wasia wa kumfanya mmoja Allah katika mambo yake yote ambayo anayoyafanya.